Bwana, hii imetokea huko Marekani. Jamaa alikuwa na mpenzi wake wakapata changamoto kwenye mahusiano yao, yaani mahusiano yao yakawa hayaeleweki. Sasa mwanamke alikuja kushtuka kwamba mumewe anamchiti na mwanamke mwingine. Sasa alivyoshtuka yule mwanamke, alichokifanya akawa anakwenda kwenye simu ya mwanaume wake, yani simu ya mumewe, ana screenshot zile message kama ushahidi ambao atakaotumia mahakamani. Ana screenshot message, anamrekodi, yani kwa kifupi anamspy. Akawa anakusanya maushahidi yake ya kutosha hayo. Baadaye akaenda kumtafuta mwanasheria wake chap chap, wakaianzisha kesi mahakamani kwamba yule mwanamke anamshutumu mumeo kwamba anamchiti, lakini at the same time anasema ushahidi anao wa kutosha. Basi kesi wakati inaendeshwa, mwanasheria ambaye anamtetea yule mwanaume akawachenjia kibao yule mwanamke na mwanasheria wake, wakuambia kwamba hivi nyinyi mnajua kwamba sheria za jimbo letu la Texas huku Marekani zinakataza kuchungulia simu ya mwenza wako. Yaani ukionekana unachungulia simu ya mwenza wako, unatazama meseji zake au unaangalia zile picha bila ya ruhusa yake yeye, hilo ni kosa kisheria kwa jimbo la huko Texas Marekani. Kwa hiyo hiyo kesi badala ya yule mwanamke kumshtaki mwanaume, kesi ikageuka, yule mwanamume akawa anamshtaki nani? Yule mwanamke, kwa maana kwamba alienda kuchungulia simu yake, akawa na screenshot zile message, akawa anachukua ushahidi, yani kama anamchunguza, anamspy fulani hivi bila ya yeye kujua. Kwa hiyo kwa sheria za Marekani na za jimbo hilo la Texas, hapo unakuwa umevunja sheria. Kwa hiyo katika kesi hiyo yule mwanaume mwisho wa siku akajikuta anapata pointi 3 za ushindi. Unaona bwana, kwa sababu ya sheria zinasema kwamba ukichunguza simu ya mwenza wako, ukimspy, ukimchunguza, ukitazama meseji zake au chochote bila ruhusa yake, basi umevunja sheria na umekula nyundo.